Ni sehemu moja hapa basi upande wa Texas, na iko hapa basi ni kwa shamba fulani na ni nyakati za zamani. Broken Path ikiwa hapa basi ndio title kamili la horror cinema. Na kumbe hapa basi tunakuja kumpata hapa basi bila shaka pale wazazi fulani. Tunakuja kuwapata wazazi fulani. Johnny Young Bush ndiye starring kwenye horror cinema kwa jina la Jack Hiroki wa Shalala. Kumbe hapa basi mzee fulani Daniel Southworth utaweza kumpata hapa kwa jina la Yoshi kwenye horror cinema. Kumbe kuna mzee fulani anataka kumuuza mtoto wake. Oye yae, chukua pesa, patia na mtoto wa makosa. Kuna watoto wawili walioweza kuuzwa bado ni kwenye ruti za ma-introduction Sony Saiso na wengine basi waliweza kukuseka kwa ndara kwenye horror cinema. Na kisha hapa basi bila shaka pale wazee wawili wa familia mbili zikauza watoto wao kwa kikosi fulani cha mamafia kuchomwa kwa upande wa Japana. Kikosi fulani kuchomwa kwa upande bila shaka pale wa Japan bado kwenda kwenye ruti za introduction kimenunua watoto kuchomoka upande wa Texas. Ungeshindwa watoto ni wa nini? Ungeshindwa watoto wanapelekwa wapi? Just imagine watoto wadogo zaidi, lakini waliweza kununuliwa stara kama hiyo. Raylan Arsa Tiger Crazy wa producer wa cinema Sharman Mayazal alikuwa producer wa Hara Cinema. Oye kana kanini katoto yani hapa basi kachanga zaidi kameuzwa ndiko hako basi katoto Michael Rokoni huko basi Koichi Sakamoto akawa basi bila shaka pa director wa cinema kutuonyesha mwanzo kamera wa sinema na mwisho kamili wa ma-introduction. Kumbe hapa basi ni kufahamishi ndugu brother mpenzi mtazamaji, yule mtoto basi baada ya kuuzwa ndio aliuzika na akaliwa na hadi basi akawa mtoto mkubwa. Na tunakuja kumpata ara zenye hizi, tunakuja kumpata ara zenye hizi hapa basi jamaa mwenyewe ndio huyo Jack Hiroki wa ala, lakini bibi anamjua tu kama vile Jack. Bibi anamjua kama vile tu Jack. Mwanzo tastukia hapa basi bila shaka para ashapata bibi, ashapata basi mpaka mtoto kwa jina la Medi. Mtoto mwenyewe ndio huyu Manguru. Hapa basi mtoto mwenyewe ndio ashakuwa mtoto mkubwa. Na kumbe hapa basi amehamia hapa juzi. Amehamia hapa juzi hapa basi huyu kijana wetu Jack amehamia hapa basi hivi karibuni. Na kwa hivyo ametengeneza party ya kuja basi kujuana na majirani.
So there's more to come? Not yet. But ever since...
Ni kawaida ya majirani wote ara zenye hizi, ukihama basi unatengeneza kasherehe. Unachinja hata kama ni mbuzi, unachinja hata kama ni ng'ombe, na kichwa nakuja kuwaita basi majirani wote mnaweza kujuana.
Don't worry.
Sasa ndio huyu bibi yake kwa jina hapa basi la Lisa. Lisa mwenyewe ndio huyu. Sasa alikuja kuulizwa na huyu mama, mkitoka hapa mlikuwa mmetoka wapi? Lakini akaanza kuelezea kadai wao walikuwa basi bila shaka pale wameenda upande wa California, wakahama upande wa California, halikadhalika basi wakarudi upande wa Texas, wakachomoka upande wa Texas, wakichomoka upande wa Texas walikuwa wamechomoka upande wa Los Angeles, wakichomoka upande wa Los Angeles walikuwa wamechomoka basi bila shaka pale upande wa Hawaii, wakichomoka upande wa Hawaii walikuwa wamechomoka sasa bila shaka pale upande wa New York, wakichomoka upande wa New York walikuwa wamechomoka basi bila shaka pale upande wa Washington, wakichomoka upande wa Washington walikuwa wamechomoka upande wa Mexico, wakichomoka Mexico walikuwa wamechomoka upande wa Colombia. Wamehama sana. Unaona? Sasa akaelezea wao ni watu ambao sasa bila shaka pale wamehama zaidi. Huyu ni rafiki yangu tulikuwa naye kule upande wa Colombia. Sasa ananipigia. Lakini sitajibu simu yake. Sasa ni Lisa. Lisa anaelezea hapa basi kwamba na kwetu wao wamehama sana. Wamekuwa design ya manomads, wamehama sana tena zaidi. Haisuru sasa this time round basi wametengeneza kasherehe ya ara zenye hizi ili kujuana na majirani na watu ambao wako ara zenye hizi. Na ikawa Recha na kuwa hapa basi sasa tu wamehama, lazima mtoto wao aweze kutafutiwa shule. Na kwa hivyo hapa basi jamaa wetu Jack alikuingia kwa maskani akapata bibi hapa basi bila shaka pale kwa jina la Lisa. Lisa ameweza kutengeneza hapa basi bila shaka pale msosi zaidi kuku, anaangalia kama imemidio mara vizuri. Mwanzo ameipika ikiwa mzima mzima. Kuku imepikwa ikiwa mzima mzima. My dear.
Move out here.
Ya, sasa mtoto lazima hapa basi aweze kutafutiwa shule hapa basi ya boarding. Mwanzo wamehama sana. Najua wamehama, lazima mtoto hapa basi aweze pia kuhamishwa shule.
I mean,
Ani, unafikiria nini tafadhali my dear boy, tafadhali na usiniambie unataka tuhame tena.
Maddie's left for camp.
Ya, lazima bonge na Medi mwanzo Mr. Carrigan anakuja kumchukua Medi ampeleke shule.
We can be as loud as we want.
Ni wawili wapenda nao.
Washalala, wanapendana sana. Cheki, anainua bibi yake. Leo na mtazamaji, ni kitu ambacho nakwambiaga wakati wowote ukiwahi tafuta demu, tafuta demu ambao kwanza, kitu ya kwanza kutest, umuinue na mikono uone unamweza. Sikuje kuoa demu mkubwa ati ambaye hapa basi hata uweze muinua. Alright, aya kaguza Saidongi. Hii ni style nyingine ya romance. Ukitaka basi kuonesha bibi yako ama demu yako nampenda, kaa ukiguzaguza Saidongi. Sasa Medi amekasirika. Hey, Medi ni mtoto wao sasa.
Hey, can I come in?
Yeah.
Ha? Hodi, karibu. Ni mtu ako na heshima mpaka akiingia kwa nyumba ya mtoto wake basi anabisha. Leo ingekuwa ni mtu ni tuseme ni Mojaruo kwenda kuingia nyumba ya mtoto badala abisha anakuja. Hey, ngato ni ngato. Abiru chwadi mateka hinya, unasikia umegongwa na hakuna kitu umefanya. Badala abishe hodi anakuja kukugonga bure.
Having your nerve.
Sasa alikuja kuuliza mtoto wake ni kwa nini uko na stress? Ha? Kamwambia wakati wote ukiwa na stress, unafunga macho, unaomba na ukifungua macho ile stress uko nayo utapata imeisha. Sawa? Ukiwahi pata uko na stress, unafunga macho, unaomba. Ukifumbua macho utapata stress imeisha. Ndio dadi, lakini sasa tumehama sana. Hai hai hai. Sasa shule nimeenda, nasomaga shule moja wiki moja, naenda shule ingine wiki ingine. Usijali, hatutahama tena haraka. Sawa? Hatutahama tena. Okay, sawa. Hey, sasa hata na shida nitasoma namna gani? Juu kila siku haming haming, kila siku tumehama. Okay, hatutahama tena. Ta ta la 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 la. Walikuja kucheza na mtoto wake.
I bet you're gonna.
I promise you hatutahama tena. Sawa? Tutakaa hapa mtoto wangu. Ndio daddy, ndio at least niweza kujua 1 plus 1 equals 2 ones. Ati 2 ones? 1 plus 1 equals 2 ones. Si ndio? Ah, wewe hujui kusoma. Alright, sasa basi mtoto aliweza kuchukuliwa, amegojewa hapa basi bila shaka pale na Mr. Karagani, amegojewa na Mr. Karagani ili aweze kupelekwa hapa basi mashuleni. Waliweza kumuaga hapa basi bila shaka pale mtoto wao, huku akimwambia sisi tunakupenda sana mtoto wetu, na this time round utatupata. Mami tafadhali msikuja kunichukua shule ati tumehama tena. Hatutahama, hatutahama. Hatutahama tena. Oye, tafadhali tu msihame. Hasitaki tuhame tena, tumehama hama sana. Kazi imekuwa ni kuhama, wamehama sana tena zaidi.
Thanks again, Bob.
Mr. Karagan, peleka. Uko na nguvu sana. Mimi ni mtu nakuwa na nguvu. Uko na nguvu, mimi ni kama mgonjwa. Oh, bwana wangu najua yeye hajuagi mambo ya nguvu. Yeye ni mtu amekuwa akifanya kazi ya kuchinja. Haya, bye bye, I'll see you again. Washalala. Lakini hatimaye hapa basi mtoto akapelekwa shule na wao wakabakia. Walala. Oi, tafadhali my dear, ile kitu na kuomba tusikuje kuhama tena mwanzo. Tumehama sana tena zaidi. Manzi, wacha at least tuweze kujenga boma na tuweze kuishi raizi. Basi ikafika nyakati za jioni jioni. Walikuja hapa basi hivi karibuni, hawajazoea kukaa walala yai. Lakini mtazamaji, hapa basi wameoana kwa muda wa miaka 9. Na kwa ile miaka 9 wamehama zaidi ya mihamo 1000. Wamehama zaidi ya mihamo 1000, yani wamekuwa basi wakienda sehemu tofauti tofauti, sehemu zaidi ya 1000. Kila siku kuhama, kila siku nenda, kila siku rudi, basi wanahama na kuhama na kuhama, na wameishi pamoja kwa miaka 9. Hapa basi jamaa wetu Jaka kwanza akatazama Saidong ya bibie. Oh, ile yote ni mali yangu. Hakika mwenye atajaribu kucheza na ile Saidong atakuja kujua ni kwa nini kuku zinakuniaga mayai na zikojoagi maziwa. Washalala. Sasa ikawa ndivyo hivyo basi, alikuja kuuliza bibie, je, unaonaje hapa pahali tumehama?
Do you really like it out here?
Unapenda hapa pahali? Gai, si ndio? Si tulikuja tu juzi, hata hatujamaliza wiki moja. Naona tuhame. Gai.
Moved.
Sasa tunawezaje hama na tumekuja wiki moja tu? Ai, tuguthama. Hata heri twende padi kule nini? Heri twende sehemu kule upande wa Kiserian.
Brought it up again.
Ai, tutahama namna gani tena? Tutawezaje kuhama? Hawagetheria. Mama kamwambia tutahama namna gani bwanangu? Aish, tumehama sana tafadhali my dear oye, tumehama sana. Tumehama sana sana sana.
Is I See myself really settling in here and growing to like this place.
Yeah, nimeanza kupenda pahali hapa basi, majirani ni wazuri. Maze tena pia mimi nataka pahali ambapo tutakaa at least tuweze kupumzika. Mwanzo ni kama tunafanya kazi ya kuhama, tukimaliza kuhama tunaanza kujitayarisha kuhama tena. Tutahama mpaka lini? Tuguthigithiria. Tuonaga ile masia gongu.
And the home before.
Mama akamwambia hapana, mimi sihami tena. Mwanzo jamaa anamwambia nataka uhame tena. Sasa mama akamwambia tutahama namna gani tena, tumekuja tu saa wiki moja ijaisha. Saa hii ndio tumeweza kujuana na majirani. Tena unasema tuhame?
It's not gonna be like that this time.
My dear, hapana. Tukihama hatutahama tena. Kamwambia ulisema hivyo tu tukikuja hapa.
Baby,
Tafadhali my dear.
I've supported and followed you through so much.
Kwa miaka 9 nimekuwa nikikufuata. Ukiniambia tuhame tunahama.
It's you.
Tafadhali tusihame tena. Tafadhali. Nimekupromise kutakuwa na morning glory kila asubuhi saa 12. Kutakuwaga na morning glory. Tutakuwa tunaamuka morning glory kila asubuhi.
6 months.
Lakini tafadhali tusihame tena. I promise you. Nitakufanyia kila kitu ambacho nataka, lakini tusihame tena. My dear, please. I don't want to hama. Sitaki tuhame tena, sweetheart. Tafadhali. No nitoge adhama we. Kikuwa ni vizuri kama tugeenda padi ya Kiserian. Oh yeah, my dear, tafadhali tusihame. Tafadhali. Okay. Juu ninakupenda. Basi hatutahama.
No more packing.
No more packing then.
Whatever happens, we stay.
Hata nini kitokea tutakaa papa hapa.
This is our home now.
Sasa hapa kutakuwa kwetu. Tafara Kiserian, hatutaenda Kiserian sasa, tumewacha. Tutakaa hapa. Okay my dear. I love you.
Are we ever gonna find neighbors like Bob and Ellie?
Kuna mtu atakaye kukusumbua maishani.
Which is exactly where we are right now. Nowhere.
Tutaishi hapa sasa. I love you.
I love you.
Nakupenda sana. Hata mimi nakupenda sana. Okaba nipe mate. Jamaa wetu prasi hapa basi manzi wake ni watu ambao wanajua kukisiana. Oh, yiriwa kuna mademu wengine wajui kukisiana. Kuna demu mwingine ati sasa mimi niko na mapenzi mingi sana, nikamwambia kuja ni kiss. Badala ni kiss, yeye aliniweka meno kwa mdomo. Nikasikia nimeumwa. Kwanza unajua ananiuma wapi? Ananiuma mumero. Koo, unasikia umeumwa koo. Ati saa hiyo ni kukiss. Unaona? Saa hiyo ni elewa pia kukiss lazima ujue mtazamaji. Sio ati unaenda kukisi mtu unauma. So wao ni watu wanapendana, wanajua kukisiana, wanajua kupendana. Kwanza akamwambia twende sasa, akatoa kanyonyo. Elewa hii ni design ya kuweka appetite. Sasa walilala, lakini wakati walilala jamaa wetu aliota. Kuota akaota manzi wake akinyongwa. Makosa. Akaona weka ino sio. Wa! Na umeona ameota na mtu ambaye ako na uniform. Na wamelala. Na mtazamaji, ningependa ujiulize ni kwa nini huyo mtu aweze kuhama? Ni kwa nini jamaa wetu hapa basi Jack Rocky aweze kuhama mara 1000 kwa miaka 9? Kwa nini ahame stara kama hiyo? Ni asubuhi na mapema alfajiri yani. Lile ndoto limemtia wasiwasi na anampenda mkewe sana. Na bibia anajua ati huyu jamaa amekuwa akifanya kazi basi ya kuuza mbuzi na kuchinja. Unaona? Hivyo ndivyo bibia anajua. Kwa maana kwa eti jamaa wetu hapa Arashaka pale, yeye ameishi kufanya kazi ya biashara kama vile basi kuchinja ng'ombe na kuuza, kuchinja mbuzi na kuuza, hali kadhalika yeye ni mtu wa kuchinja. Kidogo hivi alisikia kitu imepita. Akaamuka, akavalia shati lake design kama hiyo shasha. Cheki maneno. Jack Rocky Walala yeye akuwa na umri wa mwaka 1, babake alimuuza kura upande wa Japan. Hatujui nini kilitendeka, na sasa tumempata kuwa mtu mzima, mtu ambaye hapa basi amekuwa kazi yake ni kuhamahama. Kwa muda wa miaka 9 ameishi na bibie kwa jina la Lisa, wako na mtoto kwa jina la Medi. Na bibie anajua bwanake amekuwa hapa basi kabla hajamuoa amekuwa akifanya kazi ya kuchinja, kutoa mambuzi na mang'ombe kura upande wa Roishobol na zingine kuzichomoa kura upande wa Roidie na kupeleka kichinjio. Hivyo ndivyo hapa basi amekuwa akidhani. Hivyo ndivyo bibie anaamini bwanake ni mtu wa biashara za kununua mifugo na kuuza, period. Hivyo ndivyo bwanake, hivyo ndivyo bibie anajua. Wakati aliamuka mwanzoni mapema already, taika kichwa kumaanisha hapa basi pia bibie ameamuka. Tangu ajuane na bibie, yeye anatumia zile pesa ambazo alikuwa amepata hapo awali. Lakini kwa sasa bibie anajua yeye aliishi kufanya kazi ya biashara ya kununua mifugo na kuuza. My dear, mbona umeamka mapema namna hiyo? Najua hii kazi yetu tulikuwa tunafanya ya kununua ng'ombe na kuuza, tulikuwa tumezoea kuamka mapema. Kidogo Jesu kunaweza kukuingilia gaidi maskini. Wololo yaje na akamkata bibie mkono, yani ukipenda mguu. Bibie amekatwa mguu, maskini wa Mungu. Bibie amekatwa mguu, kumekuingilia jangili. Eish! Wai! Wanataka nini majangili hawa shasha? Maskini jamaa wetu kimeumana shasha. Maskini jamaa wetu kitanzi hapa sasa basi baina yake na yule gaidi, na bibie tayari amekatwa mguu. Rana alianza kupigwa. Mtu wa kuuza mbuzi atajuaje vita? Kwa hivyo lazima atandikwe kabisa. Oi mzee wangu, oi. Oi mtu wa kuuza mbuzi na ng'ombe, oi atauawa bwanangu. Alipepetwa maskini wa Mungu. Toka hapa uende. Pepetwa. Bibi hapa basi anaona basi venye bwanake anapepetwa na anajua bwanake tu hajui afanye nini. Kidogo kukaingia gaidi mwingine makusha. Kukaingia hapa basi jangili mwingine sanana, na huku bwanake amepepetwa mbaya mbovu woye. Kumbe huyu gaidi aliamua kumrape, kumnajisi bibie, akamuinua mguu stara kama hiyo. Jack, Jack, bibi akawekelewa kofi ili aweze kunajisiwa vizuri. Hapa ndipo Jack alitazama akaona bibie ako karibu kutiwa, bibie ako karibu kufanywa nini? Kurepiwa. Akajam kidogo. Kuuza ng'ombe, kuuza mbuzi, kuuza mbuzi kitu gani? I am a very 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 dangerous Mondo. Mimi ni mtu na ambaye ni hatari kubwa, na hataki bibie aone. Kwa hivyo alichukua bibie akamweka kando, lakini kidogo hivi wakachoma masira, akaona hapana, hawa wataniua. Kuuza mbuzi ni nyinyi, kuuza mbuzi ni nyinyi, ni nyinyi. Ati kuuza mbuzi nani? Mimi ni mubaya kabisa. Kai, hii bado tu ni biashara ya kuuza mbuzi eh? Kitu gani? Chukua. Aterere, watu wa kuuza mbuzi wanajuaga karate, kung fu, taekwondo na kujuru. Toka, chukua. Osa, washanala. Eh? Vunja. Wekwa kando, bibie bado anatazama na kujionea kila kitu. Chukua. Okabamano, wekwa kando. Chukua. Mosioka. Motuko. Kai, yani huyu kweli ni mtu wa kuuza mbuzi. Pato moja na wewe chukua. Asa. Na usioge. Nimehama siku mingi sana nikiwatorokea, kumbe tu mtakuja kujua niko wapi. Kai, hapana. Aiye, nenda hapana, nimekataa. Utakuwaje unafanya kazi ya kuuza mbuzi na ng'ombe na unapiga watu stare kama hii? Wacha mchezo kwanza, wewe kaa hapo ndani. Alifungia mama awacha kujionea juu, hakuwa anataka bibi ajue yeye mwenyewe ndiye nani. Bas, aliwacha kukabiliana sasa na wale mamafia. Ashalala. Weka huyo kando. Asante sana maridadi, pozi kibisha. Walala washalala.
Manzi ndipo alikumbuka wanakuwaga na bunduki. Kwa hivyo aliamua hapa basi kuchomoa lile bunduki na kuliweka marasasi. Mwanzo yeye anaona hapa basi hawa tu ni wezi wa kawaida. Manzi anaona hawa ni wezi tu wa kawaida na wamekuja kuiba zenye wezi. Kwa hivyo fasta fasta basi speed speed aliweza kuchomoa bunduki na kuweka marasasi nayo. Washalala kuna bunduki aina ya M16. Chukua marasasi. Jack Hiroki. Weka huyo kando. TV wayo. Osa mwana wake Beti. Twende shesha. Toka. Majangili pia ni hatari, ni mamafia. They are mafians. Hawa ni mamafians. Mama chomoka na bunduki stara kama hiyo. Wow. Yesh, leta bunduki. Wako wapi? Wameshachukua maposition ile basi rashaka para hawa ni mamafians. Hawa ni mamafia. What? Mama ameumia mguu. Cheki cheki. Chukua kitambara, fungua mama mguu. Lazima waepe. Au ni akina nani wanataka katari ya isi ya ng'ombe? Hawa ni wezi wa ng'ombe. Ati wezi wa ng'ombe. Sasa wanakuja kuiba ng'ombe gani? Hawa ni wale watu walikuwa wanaimba ng'ombe wakati wa zamani, wakati nilikuwa nauza ng'ombe. Sasa wanadhani bado niko na mbuzi. Wanadhani bado niko na ng'ombe hawa watu. My dear, sikiza. Hawa ni wezi wa ng'ombe, wanataka kuiba ng'ombe. Ng'ombe gani na hatuna ng'ombe? Hawa ni wezi, wanataka kuiba ng'ombe zetu na mbuzi. Eh? Walikuwa wanaiba ng'ombe wakati wa zamani, wakati nilikuwa kichinjio, walikuwa wanaiba ng'ombe zetu. Sasa ndio naona wanadhani bado niko na ng'ombe. Na ni uongo. Hiyo ni uongo, hata mtoto anaweza jua ni uongo. Ng'ombe gani? Haya, haisuru basi aliamua kuchomoka jamaa wetu shisha. Kimaneno. Aliamua kuchomoka. Hataki bibi ajue ukweli. Sasa bibi akasema, woi, kai, wanadhani tuko na mbuzi na ng'ombe. Ndio, hawa ni wezi wa ng'ombe. Kwani hawajui kichinjio wakuja kuiba hapa na wanaona hakuna hata sungura? Ni wezi wajinga wanakuja kuiba ng'ombe na mbuzi pahali hakuna. Sasa mlikuwa mnaibana? Sasa tulikuwa tunaibana ng'ombe na mbuzi wakati wa zamani. Sasa wanadhani bado niko nazo.